Rafiki ni nani? Unaweza kujiuliza swali hili na ukapata maana nyingi zaidi kwa nyakati tofauti, lakini mwisho wa siku, kutokana na maana aliyoipata mtu na kwa kutumia ubongo wake, huchagua uhusiano wa karibu na mtu ambaye hujamuita rafiki. Hata hivyo, licha ya uwepo wa urafiki wa aina nyingi, lakini si kila rafiki ni wa kumshirikisha mambo yako. Wewe ni rafiki yangu, jambo lako ni langu, jambo langu ni lako. Kauli hii ni moja ya sentensi ambazo huwa ni tamu sana kwa marafiki, ikionyesha upendo, uaminifu na kuheshimiana. Japo kuna muda kauli hizi hugeuka kuwa ugomvi wa kudumu na wakati mwingine husababisha madhara katika familia ikiwemo chuki. Adamu ni kijana mwenye umri wa miaka 21. Anaelelewa na mama yake mkubwa. Yeye amehitimu kidato cha sita na kupata nafasi ya kujiunga na elimu ya chuo kikuu. Adamu anaweza kuwa na maana tofauti ya neno urafiki, kwani ana uchungu na maumivu kutokana na kuweka uaminifu mkubwa kwa rafiki yake, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Swali lililobaki ni jinsi gani atatimiza ndoto zake.
Nimekosa mkopo kwa sababu ya kuna kaka yake na rafiki yangu ambaye mwenyewe nilimkabidhi issue zote kuhusiana na kuapply mkopo, lakini hakufanya hivyo. Hapo kwa kweli huwa najisikia vibaya, of course inakuwa inaniuma kutokana na swala zima la kukosa mkopo kwa sababu hakuniapplyia kabisa. Alafu na issue nyingine ni kuhusiana na ile kuwaona tatu ile marafiki zangu na wenyewe wametoweka hapa mtaani tena wameshaelekea vyuoni. Huyo rafiki yangu mwenyewe ni rafiki yangu wa muda mrefu kwa sababu nimesoma naye kuanzia shule ya msingi. Alikuwa ni rafiki yangu kuanzia shule ya msingi. Kwa hiyo nikamwamini kwa kuwa mwenyewe alinishawishi mpaka nimkabidhi vitu vyangu vyote kaka yake aweze kutuapplyia issue ya vyuo na masuala mazima ya mkopo, lakini hakuweza kufanya hivyo. Kwa sasa hivi hapa hivi nyumbani sifanyi chochote kwa sababu nikiamkaga tu ndio hivyo ratiba yangu, labda niende kwa mama mkubwa kwenda kumsaidia kazi pale kibandani basi. Kingine mimi ambacho naweza kushauri jamii nzima kiujumla, simaanishi kwamba tusiweze kuamini marafiki, ni kwamba yani kuna baadhi ya vitu inabidi ufanye tu wewe mwenyewe au kuwashirikisha wale watu wa karibu sana kama vile ndugu. Mimi ombi langu kwa waziri wa elimu na wizara zote zinazoshughulika na mambo ya elimu ni waweze kuweza kunisaidia katika hii changamoto ambayo imeweza kunikumba. Mimi ndoto zangu kuanzia nikiwa form 1 nilikuwa ni kuja kuwa mhandisi wa umeme.
Sura na simanzi zimetawala katika familia ya Skitu, mama wa watoto wanne. Licha ya magumu anayopitia, amekuwa mstari wa mbele katika kujishughulisha na biashara ya uuzaji wa chakula ili kuhakikisha watoto wake wanapata elimu iliyo bora zaidi.
Nikawa nimechapa barua ya kwanza nilipeleka kwa mbunge Mavunde. Barua ya pili nimepeleka kwa area commissioner ambaye ni mkuu wa wilaya. Barua ya pili, ya tatu nimepeleka benki ya TBS, inaitwa sijui ni TBS, sijui nini, ni benki nahisi ni wanasema sijui ni ya Zanzibar, lakini sina uhakika. Nilienda nikaonana na meneja, lakini akawa amesema yeye hawezi shughulikia hilo swala, tukawa tumeondoka. Na barua nyingine nilichapisha kwa ajili ya kupeleka bungeni ili waweze kunisaidia, manake mtoto anapata shida, hawezi kula, hawezi kufanya nini, na anapenda kusoma, na toka mwanzo masomo yake hajai kuvuka chini ya A, akikosa A, B. Sasa nilijisikia uchungu kwa sababu yule mtoto nimemlea mwenyewe toka kakiwa kadogo mpaka hapo alikofikia. Majibu mara ya mwisho ni jana, nimeongea na msaidizi wake, nilimpigia simu mimi asubuhi, nikawa nimemuuliza swala langu vipi, manake nimeona kimya, alafu tarehe zenyewe zinazidi kwenda. Inatakiwa tarehe 18 ndio mwisho wa mtoto kufika chuo. Majibu aliyonipa yule mtu amesema kwamba yeye taarifa alishapeleka kwa mheshimiwa, ila kutokana sijui na ubize kwamba sasa hivi kuna vikao vya bunge hajapewa jibu lolote, kwa hiyo hawezi nijibu, na yeye mwenyewe kafiwa, anatakiwa kusafiri. Ndio jibu aliyonipa mpaka jana.
Chuo anachotakiwa kwenda kwa sasa hivi kutokana na yule hakuapply chuo chochote. Chuo alicho apply mara ya mwisho ambacho nilimwambia mimi mwanangu sikate tamaa, chukua hii 10,000 jaribu kuapply, kinaitwa Karume Institute Science and Technology, ndo alichopata nafasi huko. Na ada yake inatakiwa 1,800,000, ambayo michango ya kawaida ni 686,000 kama na 400, halafu ada ni 1,200,000 na anatakiwa alipe 50%. Sina mtaji, mimi ni mjane, ni mjasiriamali, sina support ya aina yoyote. Kwa hiyo nilikuwa naomba ili wanangu waweze kufika hapo wanapofika watoto wengine. Basi mtu yoyote msamaria mwema, serikali kama itanisikia, nahitaji msaada ili wanangu waweze kufika huko wanakotaka. Natamani mimi sikupata nafasi ya kusoma, lakini wanangu wafike kule wanakotakiwa kwenda.
Kijana Adamu anahitaji kwenda shule na anaiomba jamii pamoja na serikali iweze kumsaidia. Kwa yeyote atakayeguswa kumsaidia Adamu ili aweze kuendelea na masomo, unaweza kumtumia kiasi chochote utakachoguswa nacho kwenye nambari ya simu 0756052677 au 0692717979. Josephine Mtweve, TMC News, Dodoma.